Patrol. Patrol.
Okay, to patrol sasa Roman. Leo patrol inakwenda kuangazia maamuzi yaliyochukuliwa ambayo yameleta taharuki pia kwa watu. Nimeona watu wengi wanajaribu kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Hii inatokana na kusitishwa ama kufanyaje? Hebu soma.
Ile ni kuhusiana na issue ya NHIF.
Yeah, soma hiyo nini?
Ya taarifa yenyewe sasa. Ni ndefu kidogo, labda nisome kwa haraka haraka.
Kwa ufupi tu.
Yes.
Mfuko wa Taifa wa Bima.
Nasema taarifa kwa umma, maboresho katika utaratibu wa usajili wa watoto kupitia mpango wa Toto Afya Card. Tunaifahamu hii Toto Afya Card, eh?
Yeah, ni bima ya afya ya watoto.
Yes, ilikuwa 50,500 nadhani.
Yeah.
Yeah, sasa mfuko wa taifa, taarifa inasema hivi: maboresho katika utaratibu wa usajili wa watoto kupitia mpango wa Toto Afya Card. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF unapenda kuwatangazia umma kuwa unafanya maboresho ya utaratibu wa usajili na huduma kwa watoto waliokuwa wanasajiliwa kupitia utaratibu wa bima ya afya ya Toto Afya Card. Hivyo katika kipindi hiki cha maboresho, wazazi wanashauriwa kusajili watoto wao kama wategemezi kupitia vifurushi vya bima ya afya au kupitia shule wanazosoma.
Hivyo.
Kwa maelezo na ufafanuzi zaidi, fika katika ofisi ya mfuko zilizo karibu au wasiliana na kituo cha huduma kwa wateja kupitia namba ya bila malipo ya 199.
99. Imetolewa na meneja uhusiano Angela A. Mzirai.
Yes.
Sasa hii imeleta taharuki
Naona wazazi wengi wamekuja juu.
kwa nini sasa ni wakati sahihi? Huu utaratibu mpya una msaada wowote kwa huduma ya afya ya mtoto na vitu kama hivyo?
Kwa nini sasa? Unajua kila mfumo ukitaka kufanyiwa marekebisho lazima kutakuwa kuna sababu.
Hii ukisoma hii taarifa ni kwamba imefutwa ama imesitishwa?
Imesitishwa.
Okay.
Kuna maboresho ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kwa sasa wazazi ndio wameshauriwa kuwasajili watoto wao kama wategemezi kupitia kadi zao za bima ile, za bima ya afya NHIF au
Maanake ndio turudi kwenye ule ule mfumo, maana siwaga kuna mahali unaweka wategemezi kwenye ile bima ya afya ile kubwa ya sisi wazazi.
yes.
Ndio utaweka ba wazazi wako, utaweka watoto mfano.
Naam.
Kwa maana hiyo turudi kule.
Yes.
Means ile bima ya afya ya mtoto ni kwa muda huu haipo, imesitishwa, si ndio?
Na inaleta taharuki kubwa kwa sababu unajua watoto lazima wataumwa tu, Dina, tuzungumze kiukweli.
Kuumwa binadamu yote, sio mtoto.
Lakini rika ambalo liko katika hatari zaidi ya kuumwa ni kundi,
Hatari ya kuumwa zaidi.
Wala watoto immune yao bado inapambana.
yes, kundi la watoto. Yes, sasa pengine inaweza kuwa ni nia njema, pengine kuna mapungufu ambayo wameona kwenye mpango, kwenye mfuko, wanataka kutoa loopholes ambazo zipo ili wafanye maboresho, ili pengine kusudi waweze kufikia lengo ambalo wamejiwekea. Lakini nafikiri utaratibu ambao namna umekuja, kwanza ukisoma hii taarifa yenyewe Dina, haijitoshelezi, haitoi utaratibu wa nini wazazi wafanye kwa sasa hivi, zaidi ya kuambia tu kwamba bwana, nendeni mkawaandikishe kama beneficiaries wenu, kama wasaidizi wenu.
Manake mimi mzazi nikikata bima yangu nimwandike mwanangu baba.
Sasa kuna wale wasamaria wema ambao walikuwa wanawapa watoto bima ya afya. Kuna kundi kubwa sana la watoto ambao wamepewa na watu ambao sio wazazi wao wala sio walezi wao. Ili kundi linakwenda wapi? Na hatujafahamu kwa sababu mimi kwa mfano najaribu kuangalia tuna kundi la kiasi gani la watoto wanahitaji kupata bima. Na hizi bima ambazo watoto wanazo wamepewa na wazazi wao, wamepewa na walezi au wamepewa na wasamaria wema. Sijui kama
Tunakuelewa.
najaribu kueleweka, kwa sababu ukiangalia hofu yangu isije ikawa tunamlazimisha mzazi au mlezi kupata bima alafu tunamnyima mtoto huduma ya kupata bima ya afya.
Ujue Watanzania walio wengi wale wa pato la chini, mzazi anaamini kwamba mtoto wake ndo anahitaji bima ya afya kuliko yeye, kwa sababu watoto huwa wanaugua ugua, huyu leo anaumwa hiki, shule hiki, wakienda huko wanaambukizana mafua nini,
UTI ya
Alafu sisi tulikuwa tuna sera pia ya sema dawa bure kwa watoto chini ya miaka 5, huduma ya afya bure.
yani mara nyingi watoto huwa wanaumwa
Ile sera inakuwaje?
kabla hatujafika huko.
Umeelewa sijui?
Kwa hiyo kwenye hii bima wazazi wengi walikuwa wanakatia watoto kwamba 50,000 na 500 sitakosa.
na 500.
Kuliko 300,000 nzima ya kujikatia mimi bima. Kwa hiyo anaona bora ile 50,000 amkatie, Amprotect mtoto wa kiume na kuwa rahisi kumpa matibabu.
Amprotect mtoto.
Alafu kwa hii beneficiaries pia idadi imewekwa watoto watatu. Vipi kwa familia ambazo zina watoto zaidi ya watatu? Tunajua kuna familia ambazo zina watoto wengine wako nje ambao wako rasmi katika familia. Wale manake watakwenda kupewa bima na nani?
Hapo sasa. Kwa maana yake hapa tunachojadili ni kwamba serikali watazame upya ama wafanyaje?
Lakini mi naona Watanzania wengi sisi ni wajuaji kuliko hata kuwasikiliza. Wale wameshasema wamesitisha kwa muda.
Sasa kwa muda gani Mpoke?
Ndio watasema sasa.
Yaani huo muda huo, kwa mfano sasa hivi mtoto ambaye anahitaji huduma ya afya.
TANESCO akikata umeme utauliza mnarudisha saa ngapi?
Twende taratibu Mpoke. Mtoto ambaye anahitaji kadi sasa hivi, bima ya afya sasa hivi ili apate huduma inakuwaje?
Anatumia kadi ya mzazi.
Yule ambaye pengine tayari anayo inaishia labda tuseme mwezi ujao, anapata vipi huduma?
Hapo kuna maboresho tu yanafanyika. Trust process. Trust is a process.
Sasa hatuwezi tukasema tusubiri process alafu tukahatarisha maisha ya watu ambao wanahitaji huduma ya afya.
Au hapa naona kuna unajua serikali bwana ni kama mzazi. Hapo anachotaka kufanya, nakumbuka hapa kinachotakiwa kufanyika, inaonekana sasa hapa wanataka kukusanya watoto wa nje ya ndoa na wa ndani ya ndoa bila wewe kujijua.
Kulikuwa kuna Mama Care ile, unakumbuka Mama Care ile ungezungumza zungumzwa?
Wamesitisha, wanakupigia alo, unasema una watoto wangapi ndani ya ndoa? Watatu. Na huku wawili mbona unafanana nao?
Mi nafikiri hii Toto Afya Kadi isifutwe.
Wanaoingiza kwenye mpango mpya wa bima.
Kwa sababu hata nimeona huu mfumo mpya unaokuja pengine utaenda kuongeza, yani ni jinsi ulivyo mchangano wake ni kwamba vifurushi vimeongezeka, ndio maana umesema kuna hiyo 300,000 Dino unaizungumzia inakwenda kwa beneficiaries watatu. Sasa kuliko tuandae kitu kama hicho afu tuache kundi kubwa la watoto nyuma ambao hawana wazazi, ambao hawana walezi. Kwa nini?
Na wengi wanakatiwa na watu.
Kwa nini tusiunyanyue mfuko huu wa Toto Afya Kadi hata kama tunaupandisha bei, lakini uweze kufanya kusudio ambalo lilikuwa limelengwa? Kuna shida NHIF pale.
Tutumie bima ya gari kwenye matibabu.
Jioni ya leo.